Wakulima wa zao la kahawa katika kijiji cha Mwese, Halmashauri ya Tanganyika mkoani Katavi, wamewaomba maafisa ugani kuwatembelea mara kwa mara katika mashamba yao ili kuwapa elimu ambayo itawasaidia kuongeza uzalishaji na kuwafanya wajikwamue kiuchumi. Mbali na kukabiliwa na changamoto ya kutotembelewa na wataalamu wa kilimo, pia wakulima hao wameiomba serikali kusogeza huduma ya pembejeo karibu na maeneo yao ya uzalishaji ili kuepuka gharama ya kufuata pembejeo nje ya mkoa wa Katavi.
Pembejeo hamna. Yaani leo hii ukiangalia shamba la kahawa kwamba sasa labda nitibu kwa ugonjwa huu nipate dawa hii, unakuta hamna. Labda paka uanze kutafuta, ufuate Mbeya au ufuate wapi paka ije ifike, unakuta ile mche umekuwa na changamoto. Lakini changamoto nyingine ni kwamba tunakuwa hatutembelewi mara kwa mara na maafisa ugani, kwamba changamoto ambayo ninayo kwa mche wa kahawa. Kwa mfano ukiangalia mche wa kahawa kama huu hapa ulipofika, sina uhakika kama kuna afisa ugani yote ambaye amewahi kutembelea au kaujua kwamba huu mche unafanya nini. Yaani kwa kweli wakulima tupo kushoto sana, tumeachwa mbali.
Ombi letu kwa serikali kama wakulima wa kahawa, basi tuangalie kwa jicho la pili, watupe mikopo, kwa sababu tukikopeshwa pembejeo hususan mbolea ile itasaidia sana, kwa sababu tunalipa baada ya mavuno. Kahawa ikikuangusha mwaka nani, kama kahawa umekopa alafu kahawa ikakuangusha, unaweza kujikwamua kwa zao lingine ukalipa, lakini unajua kwamba mwaka utakaofuata lazima utapata mazao mengi.
Kwa upande wake, afisa mazao halmashauri ya Tanganyika Sefania Waya amesema kwa sasa mwitikio wa wananchi kulima zao la kahawa ni mkubwa ikilinganishwa na hapo awali, huku afisa maendeleo wa zao la kahawa kanda ya Magharibi Jason Michael akidai matarajio yao ni kuongeza uzalishaji wa zao la kahawa kutoka tani 82,000 hadi kufikia tani 300,000 kitaifa.
Tani 2 ndizo zilizokuwa zinazalishwa kwa mwaka, lakini baada ya bodi kuanza kutusaidia tumefikia sasa hivi tani 5.28 ambazo tumeshazalisha, na kwa makadirio tunavyoendelea, kwa sababu bado miche mingi inaendelea kwa ni michanga ambayo imepandwa, tunategemea kwamba tutaendelea kuzalisha tani nyingi zaidi kuliko tulivyoanza awali. Unapoangalia miche jinsi ambavyo ilivyo, wakulima na mwitikio, wakulima wameanza kulichukua zao kuwa ni zao sawa na mazao mengine, tofauti na awali. Maana awali walilichukua kama zao la kawaida tu, kwao wengi walikuwa wanaliacha hata polini, lakini kwa sasa wakulima wamelichukulia maanani, na kila mkulima anatamani kwamba alilime zao hili kwa ajili ya kumuongezea kipato kwa ngazi ya kaya.
Katika mpango mkakati wa bodi ya kahawa ni kuongeza uzalishaji wa tani kutoka tani 82,000 kitaifa hadi kufika tani 300,000. Lakini kwa Mwese tumepanga kufikisha kutoka tani 5.2 hadi tani 100 ndani ya miaka 5 hadi 10. Na hilo tutalifikiaje? Ni baada ya kusambaza miche. Mwaka jana tumegawa miche 600,000, lakini mwaka huu kwenye vitalu tunategemea kugawa miche 1,300,000 ambazo zitaweza kutusababishia kuongeza eneo la uzalishaji ekari 1,625 ambazo tunategemea kwamba baada ya muda huo uzalishaji unaweza ukafika tani 100, lakini kipato kwa mkulima litaongezeka.
Aidha, Michael amewataka wakulima na wawekezaji kutumia fursa iliyopo katika halmashauri ya wilaya ya Tanganyika kulima zao la kahawa kutokana na zao hilo kustawi maeneo mengi ya halmashauri hiyo. Neema Huseni, Nipashe Digital.